Kuendelea naye. Kwa nategemea labda utamchagua Lema.
Pengine mambo mawili muhimu. Nafasi ya katibu mkuu, ndio katibu mkuu pamoja na secretariat ndio moyo kiutendaji, ndio moyo chama, ndio the beating heart of the party. Kwa hiyo unahitaji katibu mkuu anayefahamu kwamba hii secretariat ndio the beating heart ya chama, ndio moyo unaodunda wa chama, anayejua hiyo na kwa anayejua, anayeweza kufanya kazi za kiutendaji.
Ndio.
Wapo wanaosimama majukwani, mwenyekiti atasimama majukwani, lakini ili usimame majukwani lazima kazi za ofisini ziende. Kwa hiyo unahitaji mtu anayejua hiyo. Na katibu mkuu Mnyika amekuwa kwenye hiyo nafasi ya secretariat kwa miaka 5.
Ndio.
Lakini kabla ya hapo alikuwa naibu katibu mkuu kwa miaka 5, basically tangu 2012 13, wakati ule Mheshimiwa Zitto Kabwe alipoondoka. Kwa hiyo ni mtu anayejua ile ofisi na siasa zake. Unanifahamu?
Ndio.
Hiyo ya kwanza. Ya pili ambayo ni muhimu sana vile vile ni mtu wa aina gani? Tangu ameondoka Dr. Slaa, ile nafasi ya katibu mkuu imekuwa na shida kidogo. Mnamkumbuka Mashinji?
Mm.
Wewe unamkumbuka Mashinji kwa kitu gani hasa? Yaani siwezi nikaeleza hivi kwenye hiyo miaka mingapi aliyokuwa katibu mkuu hivi alifanya nini? Sijui. Inabidi nikaangalie makaratasi. Lakini kwa hiyo unahitaji katibu mkuu anayeweza kufanya kazi na ikaonekana. Na more important, nimesema hiyo ni sehemu ya kwanza.
Ndio.
Ya pili, unahitaji katibu mkuu msafi, mwadilifu. Nafasi ya katibu mkuu wa chama, katibu mkuu wa chama ndiye mtendaji mkuu wa chama.
Mm.
Ukiwa na katibu mkuu ambaye ana mawaa, unaweza ukapata matatizo sana.
Sasa.
Unaweza ukapata matatizo sana. Lazima wanachama na sisi raia tulioko nje ya chama tukimfikiria katibu mkuu wa chama tusifikirie kwamba huyu katibu mkuu bwana anatembea na V8, wakati katibu mkuu wa Chadema tunajua hali ya fedha ya Chadema, hii V8 ameitoa wapi?
Mm.
Unanifahamu?
Ndio.
Lazima ukimwangalia ukisikia jina fulani useme huyu bwana
Mm.
hawezi akadokoa kwenye hiyo niliambia kinaitwa kibubwe,
Kibubu.
hawezi akadokoa kwenye hicho kibubu, lakini vile vile hawezi akafanya nini mambo yale ya nyuma ya pazia yale, mara unaona anatembea na V8 mtaani. Mtu mwadilifu. Na katika watu matunda ya chama hiki,
Sawa sawa.
Mm.
watu waliolelewa na chama hiki, I would say one of the finest party workers ni John Mnyika.
Ni John Mnyika, sawa sawa.
Kwa hiyo mimi wala sikusita.
Huku sita.
Nilimwambia wakati nilivyoona lile nilipomwona Mheshimiwa Lema anakandamizia yale mabunda ya kura hivi,
Mhm. Mm.
Na alikuwa anafanya kwa mbwembwe kweli kweli.
Sawa sawa.
Manake amekuwa mengi. Nilivyoona anafanya hivi, nikamwambia Mnyika,
Kamwambia
Mm.
wewe ni katibu mkuu wangu na sitaki uniambie ngoja nifikirie.
Mhm.
sawa.
Ukamnongoneza hapo hapo.
Labda sawa, labda hili la katibu mkuu limeleta mjadala.
Wewe ni katibu mkuu wangu. Hakuna mjadala.
Kwa hiyo Mnyika hukuwa na wasiwasi ama hakuwahi kuonesha dalili yupo upande gani, kwa maana ya upande wako ama upande wa Mbowe wakati wa mchakato wenyewe?
Hakuonyesha upande sana.
Wala huo kidogo alionyesha wapi?
Tuelewe mazingira ya katibu mkuu Mnyika ya miaka hii mitano. Mwenyekiti Mbowe alikuwa mwenyekiti, mimi nilimuita mwenyekiti mtendaji. Mwenyekiti mtendaji. Ukiwa na mwenyekiti mtendaji na wewe ni katibu mkuu, kuna mawili: umzuie, kwa sababu kikatiba wewe ni katibu mkuu, wewe ndio mtendaji mkuu wa chama. Mwenyekiti akiwa mtendaji, katibu mkuu inabidi uamue, umwambie mwenyekiti hapana, usiniingilie, in which case mgombane. Kama mwenyekiti hataona kwamba una nini, kama akiona kwamba unamkosea adabu, mtagombana. Hiyo choice ya kwanza, umwambie huku sio kwako, usiingie, na kwa hiyo uriski kugombana. Au unyamazie mambo mengine ambayo kwa kawaida usingeweza kuyanyamazia. Kwa katibu mkuu, kwa maoni yangu, alikuwa kwenye position ngumu sana, ngumu sana.
Sawa sawa.
Hawa sekretariati yake wanatembea na mwenyekiti muda wote, wafanya vikao nyumbani kwake, wafanya nini.
Katibu mkuu
Katibu mkuu yuko ofisini,
Kwa maana
alikuwa hashiriki kwenye
Alikuwa
washirikishi
vikao hivi.
hashiriki.
maana yake.
sio hashiriki, lakini ukiwa na sekretariat ambayo ni sekretariat ya mwenyekiti, wewe kama katibu mkuu unafanyaje?
Sawa sawa. Kwa hiyo
Kwa sababu kumbuka, hawa wakurugenzi wa sekretariat kwa mfano, kwa katiba yetu wanateuliwa na mwenyekiti. Kwa wana allegiance kwa mwenyekiti kuliko kwa katibu mkuu.
sawa.
Kwa alikuwa kwenye mazingira magumu sana. Lakini kwa sababu ya huo uadilifu wake, mlishuhudia alivyoendesha huu uchaguzi. Ilipofikia hatua ya kusema sasa bwana, tutaendesha uchaguzi huu kwa kufuata taratibu, that the best of Mnyika came out.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, sifa ulizozitaja ni kwamba Lema hana za kuwa katibu mkuu. Maanake wengi ndio pengine walitamani angekusaidia.
Nina maana hii Lema angekuwa katibu mkuu, fikiria anajua mafaili mangapi makao makuu. Kwa katibu mkuu ndiye ndio kipa wa nini?
Wa chama.
Wa mafaili. Wa nini? Wa taarifa zote za chama.
Sawa sawa.
Ningeweka mtu mgeni pale, ingebidi achukue miezi kujifunza katika mazingira ambayo hatuna hiyo miezi ya kujifunza.
Je, sawa. Je, unafikiria kumtumia pengine Lema sasa kwenye nafasi nyinginezo
Lema ni mjumbe wa kamati kuu ya chama.
ukiachana na ujumbe?
Nilipo katika maamuzi ambayo wala sikusita kabisa, nilijua nikiwa kwenye kamati kuu, nikiwa mwenyekiti, kuna aina fulani ya wajumbe wa kamati kuu ambao wanahitajika, na wajumbe wa kamati kuu ambao wanahitajika katika nyakati hizi ni wajumbe wa kamati kuu wa aina ya Lema na hawa ambao nimewateua.
Sawa.
Kwa hiyo Lema kwa jinsi alivyo tu na kwa rekodi yake, huwezi ukakosa kazi ya kumpa Lema.
Sawa.
Atakuwa Lema tunayemfahamu.
Najua tunakaribia kwenda kwenye break kidogo. Unataka kugusia hapo kwenye ukatibu mkuu au unahama?
Nahama, lakini kama unagusia wewe endelea.
Aha, okay.
Mimi nilikuwa nahama kidogo.
Ulikuwa unahama kidogo? Okay. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeteua wajumbe wa
Kama wa kamati kuu.
kamati kuu.
Ndio.
Kuna nafasi moja umeiacha.
Ndio.
Kwa nini umeiacha na utaitumia lini?
Hilo ni swali zuri sana. Kwa sababu lilileta mjadala sana. Nia yangu mie ilikuwa kujaza nafasi zote sita mara moja. Unanifahamu? Kwa sababu kamati kuu ambayo imemaliza muda wake, katika hizo nafasi sita za mwenyekiti aliteua mtu mmoja tu, mtu mmoja peke yake, wakati katiba inasema anaweza kuteua sita.
Lakini hakuvunja sheria.
Hakuvunja sheria, lakini ukiziacha hizo wazi namna hiyo, maana yake ni kwamba kuna ulazima gani wa kuwa na nini? Kuna ulazima gani wa kuwa na hicho kifungu cha katiba kinachomruhusu mwenyekiti kuteua watu sita kwenye kamati kuu?
Wewe
Kinakuwa hakina sababu ya kuwepo, wakati mimi naamini kinahitajika.
sawa, kabla tujaenda kwenye break. Ndio.
Kwa sababu sasa ndio nasema nilitaka zote nijaze zote tego, lakini ushauri, unakumbuka kuna watu walikuwa huyu hashauriki huyu, huyu mwanaharakati huyu
Kwa nini sasa umeacha moja? Kwa maana ya wewe.
Wewe.
Ndio.
hashauriki. Nilishauriwa bwana, bwana, huwezi ukajua huko mbeleni tunaweza tukahitaji kuitumia.
Ulishauriwa uiache wazi.
Kwa hiyo reserve nani?
Sawa.
Sawa sawa.
Nadhani tutarudi kwenye hiyo nafasi moja kwa sababu taarifa tayari zimeanza kuelezwa kwamba kuna mtu anatarajiwa kuingia pale na
Reserve nafasi moja. Yeah.
Kwenye hiyo nafasi.
ndiye atakuwa mgombea urais.
Ah.
Ehe.
Sawa, hii ni Power Bank, tunakwenda mapumziko mafupi na tukirudi tutaendelea kuzungumza hapa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu.
Betri ya mwenyekiti iko sawa?
Kuna utaratibu wa maji ya kunywa nyumba hii?